Zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ametuwezesha tena siku ya Jumatano kuiona tena, ametuleta.
God has enabled us again. It's a Wednesday to sit again. He has brought us.
Mapingamizi huwa mengi ya kukufanya hata usije hapa kanisani,
There are so many hindrances to stop you from coming to church.
lakini Mungu wa mwanzilishi ameondoa kila kikwazo na lengo uje usikilize, maana yeye tayari ameweka neno kwa ajili yetu jioni ya leo tupate kusikia.
But God of the founder has removed all the obstacles. And the idea is to come and listen because he has already prepared a word because of us this evening, so that you may hear.
Hivyo wewe tarajia, maana Mungu ana neno ameliweka kwa ajili yako na yangu.
Therefore expect, because God has a word that has put because of you and I.
Tusikilize.
Let's listen.
Mimi nakwambia kila siku,
I tell you every day,
wewe ukija kanisani
once you come to church,
kuwa pamoja na mhubiri.
be together with the preacher.
Mimi nikisimama hapa na kuhimiza umfuate mhubiri.
When I stand here, I'm urging you to follow the preacher.
Anaenda wapi?
Where is he going? Where is he heading to?
Anaenda wapi?
Where is he heading?
Anaenda wapi? Enda na yeye, tembea na yeye.
Go with him. Walk with him.
Mungu anasema hutakosa thawabu yako,
God says, you won't lack your reward.
hutakosa thawabu yako.
You won't lack your reward.
Mimi nashangaa sana
I'm so much surprised.
yule mwanamke, kwa nini alikuwa anatupa mbuga, anatupa ramli,
That woman, she was soothsaying, but
lakini ajabu akiona Paulo na Sila ndio hawa,
suddenly when she sees Paul, already she stops her physicism.
tayari ameacha uganga wake, anatoka anainua Mungu wa Paulo,
She uplifts the hand of God of Paul.
anasema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubirie watu habari za mema.
She's saying, these people are the servants of God who is above, that preach to people about the good.
Alafu anarudi akatupe mburuga.
And then she goes back to soothsaying.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapoa shilingi yake huko.
She's given her coin.
Kesho akiona ndio hawa, amewacha vyombo vyake, anakuja kuinua Mungu wa Paulo.
Tomorrow when she sees them again, she stops her items. Then she comes and uplifts the God of Paul.
Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubirie watu mambo ya wokovu.
These people are the servant of God who is above, that preach to people about the words of salvation.
Akafuata hivyo siku nyingi sana.
So she did so for so many days.
Paulo akashangaa, bwana huyu ana shetani na anainua Mungu wetu.
Paul was amazed. Why is this one demon possessed? But she's uplifting our God.
Moyo wake ukasikitika.
His heart was so sorrowful.
Akasikitika yule Paulo, akakemea yule shetani.
Paul was sorrowful, and he rebuked the devil.
Na saa ile ile yule shetani alienda zake.
And that very hour, the devil went away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ndiyo shetani alikuwa anamtumia, lakini moyo wake ukaambatana na watu wa Mungu, ukawa pamoja na watu wa Mungu.
Because the devil was using her, but her heart was accompanied by the people of God, was together with the people of God.
Yule shetani akaenda zake.
The devil went away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukija kanisani, kazi kubwa yako wewe ni kusikiza mhubiri anasema nini, anafundisha nini, anaongoza nini.
So once you come to church, your biggest assignment is to listen to whatever the preacher is saying to you. What is he teaching about? What is he guiding us in?
Tembea na yeye, mfuate kule anakoenda.
Walk with him. Follow him. Wherever he's going.
Ukitoka hapa, yale Mungu aliyoyatia ndani yako yamekuwa yako.
When you leave this place, whatever God put in him will become yours.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati mnenaji, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
So without delaying him, the speaker, I ask you to bow down our heads so that you may give him an early chance.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo umeitayarisha Bwana jioni ya leo. Umeitayarisha Mungu wa mwanzilishi. Baba, ni asante kwa ule ujumbe ambao tayari Bwana umeutayarisha kwa ajili ya mioyo yetu ili tuweze kupata kufaidika. Baba, ninakushukuru na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia, tulia mahali ulipo.
So be calm. Be calm wherever you are.
Mungu anakuja pale pale.
God is coming right there.
Mungu anatembea na wewe.
God is walking with you.
Mungu anatembea na wewe.
God is walking with you.
Karibu Pastor Rimba.
Welcome, Pastor Rimba.
Karibu.
Welcome.
Huu ni wakati wako, unene na sisi.
This is your time. Come and talk to us.
Tuambie kila neno ambalo Mungu anakuhimiza.
Tell us every word that God is urging you.
Tuambie kila neno Mungu analokuhimiza, maana sisi hatujui anataka tusikie nini.
Tell us every word God is urging you. Because we don't know what he wants us to hear.
Karibu sana Pastor.
Welcome, Pastor.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Kwa hivyo ni jioni njema,
Therefore, it's a good evening.
Mungu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
God of the founder has brought us together.
Amekulinda, amenilinda.
He has secured you and I.
Hakuna aliyejua atakuwa hapa jioni ya leo,
There's no one who knew that you'll be here this evening.
lakini Mungu alijua.
But God knew.
Kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu,
By the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu,
tumeokolewa na kila kizuizi,
we've been saved and secured from all obstacles.
tumeletwa pamoja.
We've been brought together.
Yeye ni mwaminifu Mungu wetu.
Our God is so faithful.
Alisema msiache kukusanyika pamoja,
He said you should not forsake assembling together.
na yeye anafanya bidii yote ile
And is so diligent
kulinda huku na huku na kule,
to secure us everywhere,
kutimiza neno lake.
fulfilling his idea,
Tia nguvu miguu, mikono.
strengthening our legs and our hands too.
Naona wamewezeshwa kufika.
As you see, you have been enabled to come here.
Ni neema yake Mungu wetu,
It is his grace, our God,
maana alituumbia mema,
because he created us for good things,
tutende mema.
to do good works.
Alituchagua yeye turithi mema, hata kama hujayafikia yako njiani yanakuja.
He chose us to inherit the good things. Even if you have not reached to them, they are still on the way coming to.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ufalme wa mbinguni,
And the heavenly kingdom.
maana hiyo ndio kitu kikubwa tunakitafuta
Because that is the greatest thing we are looking for.
duniani. Upate mema yote,
On earth, you get all good things.
jenge nyumba nzuri,
You construct a good house.
uwe na kila kitu dunia hii,
You possess everything on earth.
ni sawa,
It's good.
ni ya duniani hapa.
Those belong to the worldly things.
Lakini kitu kikubwa utafute
But the greatest thing that you seek
na uwe na njaa nacho
and be hungry with
ni ufalme wa Baba mbinguni,
is the kingdom of our Father God.
ndio tunaotafuta.
That's what we are seeking for.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo neema ya Mungu siachi kurudia tu,
So the grace of God, I don't stop repeating that verse, that saves all men under the sun,
iokoayo watu wote chini ya jua, imetulinda mpaka imetuleta pamoja.
has secured us and brought us together.
Tusomee
Read for us
Waefeso tu 2:8.
Ephesians 2:8.
Hakuna awezaye kujivuna
There's no one that can boast
kwa sababu ya jambo lolote lile.
because of anything.
Mehubiri
You preached,
hata watu wameshangaa,
people are shocked with you,
dunia nzima,
the whole world.
ni kwa neema ya Mungu.
It's because of the grace of God.
Wewe ni chombo tu, mimi ni chombo tu.
You are just a vessel, I too am a vessel.
8:2:8 uteremke hapo chini.
Ephesians 2:8 downwards.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Pengine wewe ukitembea
Maybe when you are walking,
wajisikia kila jambo
you feel everything,
waweza kulifanya vizuri kuliko mwingine,
you are so better than the other.
maana umeona dada au ndugu
Because a brother or sister
anafanya kazi fulani
is maybe working somewhere, maybe a certain responsibility.
au jukumu fulani, lakini moyoni ukiwaza hivi wasema kama ni mimi
But in your heart, when you think, you feel, if it's me, I will have done it this way.
ningefanya hivi nikafanya hivi.
I will have done it this way. No.
Atuwezeshaye kutenda mema ni Mungu.
Whoever enables us to do good things is God.
Anasema hakuna awezaye kuwafanya kuwezeshwa na Mungu.
He says there's no one who is able. We are being enabled by God.
Ndio Mungu akasema tuhesabiane bora,
That's why God said we should esteem each other better.
kila mtu na mwenzake.
Everybody.
Amen.
Amen.
Tuhesabiane bora,
That we esteem each other better.
maana lolote jema, lolote la kupendeza, lolote la amani, lolote la utukufu mwanadamu afanyalo
Because anything good, anything pleasant, anything that puts peace, anything that glorifies God, that a human being does, it's because of the grace of God.
ni kwa neema ya Mungu, kwa elimu yako au kwa ujuzi wako.
Not because your knowledge or maybe your skills too.
Maana tuliumbwa tutende matendo mema.
Because you are created to do good works.
Basi kama tuliumbwa tutende matendo mema, usikate tamaa wala usivunjike moyo, maana wengine wameweza
So if you are created to do good works, we should not despair, don't give up, because others have managed and you are not yet.
na wewe hujaweza. Wale waliwezeshwa
They were enabled.
na ukaamini aliyewezesha wale
And should you believe in whoever enabled them to get to those good things?
kuingia kwa mema yale, aliyewawezesha wale kutenda mema yale,
Whoever enabled them to do those good works,
na mimi nami ataniwezesha.
he will enable me too.
Na Mungu akuone unataka,
And God to see you wanting.
maana tutiaye nguvu kufanya mema ni Mungu.
Because whoever strengthens to do good things is God.
Basi mbona ukata tamaa na kuvunjika moyo?
Then why should you give up and despair?
Muombe Mungu, tujalie amani kama ya wengine ile,
Pray to God. Enable me peace like other people.
atakupa.
He'll give you.
Na sote tu wana wa Mungu.
And we are the sons of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikate tamaa wala kuvunjika moyo
We should not despair or even faint.
kuona mimi nitafika lini kwa mema,
Asking yourself, when will you reach good things?
baraka zile nitazifikishaje zile, nitafikaje kwa mema yale?
Those blessings, how will I reach them? How will I reach those good things?
Wale waliofika huko si nguvu zao, ni Mungu aliwafikisha huko katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Those who have managed to reach there know their strength. It is God who have made them to reach there. In our Lord Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi na wewe nao ukaamini utafika huko.
So you too, should you believe, you'll reach there.
Maana tuliitiwa mema,
Because you are called for good things.
tuwe na maisha ya tumaini siku za mwisho.
That we should have life of hope in the end days.
Ndio Mungu wetu anasema nawawazia mema, muwe na tumaini siku za mwisho.
That's how God says, I'm thinking good of you, that you should have hope in the end days.
Tena anasema mahali pengine, ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo.
And again, he says another place,
Heri mwisho wa neno
the end is better than the beginning.
kuliko mwanzo.
Than the beginning.
Haleluya.
Hallelujah.
Matatizo yako,
Your problem,
dhiki iko,
anguish is there,
lakini umwamini Bwana Yesu aokoaye watu wote,
but you believe in the Lord Jesus that saves all men, who created you
aliyekuumba utende mema,
to do good works, should have peace and believe in him.
uwe na amani, umwamini yeye, kesho nawe utakuwa nayo.
Today you'll have it.
Kilichoko ni kujifunza wale walifikaje,
What is this? To learn how did them reach there?
waliaminije.
How did they believe?
Na Yesu Kristo hajabadilika bado,
Because Jesus Christ has not changed.
ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
He's still the same yesterday and today and forever.
Kuchelewa kupata kitu si kwamba umekosa, lakini silaha, je, unaamini kwamba Mungu anaweza hilo?
Delaying in getting something doesn't mean that you've missed it. But the weapon, do you believe that God is able to do that?
Kwamba Mungu anaweza kuniokoa na hili?
If God is able to save me from this, and God is able to save me from this too, they went very fast, two blind men.
Na kwamba Mungu anaweza kuniokoa na hili? Wakaenda mbio watu wawili vipofu, Yesu mwana wa Daudi turehemu, Yesu mwana wa Daudi turehemu.
Jesus, the son of David, have mercy upon us. Jesus, the son of David, have mercy upon us.
Akaingia nyumba ya jirani Bwana Yesu, wakaingia humo, Bwana Yesu turehemu.
They went to the neighbor's house. They got inside. The Lord Jesus, have mercy upon us.
Akawaambia, mwataka niwafanyie nini?
They told him, what do you want me to do to you?
Je, mnaamini ninaweza kufanya hilo?
Do you believe that I'm able to do that?
Wakasema, naam, tunaamini.
They said, yes, we believe.
Kwa imani yenu mpate.
Through your faith, receive.
Kwa hivyo mtu anapata kwa imani yake.
So one received through his faith.
Haleluya.
Hallelujah. He asked them,
Akawauliza, je, mnaamini mimi naweza kufanya hili?
do you believe I'm able to do this?
Hii macho yenu hii mnaamini naweza kuyafungua?
Your eyes, do you believe that I can still make you recover your sight?
Wakasema naam.
They said, yes.
Hayapateni kwa imani.
Okay, get through your faith.
Kwa hivyo kupata ni imani yako.
So receiving through your faith should be enabled in your heart to believe.
Ujaliwe moyoni kuamini, si kwa uzamani wako, imani yako.
Not because of your old age in church, your faith.
Imani ndiyo barabara.
The faith is the way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo usikate tamaa kwa sababu umechelewa mema,
Don't give up because you've delayed to get good things.
au kwa sababu na mambo magumu maishani.
Not because you have so many difficult things in your life.
Mungu alituitia mema, tuwe na maisha ya tumaini siku za mwisho.
God called us for good things, that we should have life of hope in the end days.
Kilichoko ni uamini
What is there for you to believe?
Mungu atafanya kazi.
God will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Atafanya kazi.
He will work.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same verse.
Tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu.
We were saved through grace, through the way of faith that never came from our souls.
Ni kipawa cha Mungu.
It is a gift of God.
Kule kuamini ni kipawa cha Mungu.
Believing is a gift of God.
Hata hapo unaweza kumuomba Mungu, nijaliwe kipawa cha imani
You can pray to God, enable me to have the power of faith to believe in your son Jesus.
cha kumwamini mwanao Yesu. Maana anasema ni kipawa cha Mungu.
Because he says the gift of God.
Hiyo imani ni kipawa cha Mungu.
That faith is the gift of God.
Tunaokolewa kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi ya mtu.
You are saved through faith that which never came from somebody's soul.
Ni kipawa cha Mungu.
It is the gift of God.
Ndio nakwambia unaweza kumwomba Mungu hata jioni ya leo, Mungu nijalie, mimi nimejaa hofu na wasiwasi,
That's why I tell you, you can pray to God. Even this evening, God grant me, I'm filled with fear and worries
maana sijapata kipawa chako cha moyo uaminio.
because I've not got your gift of a heart that believes.
Shida ijapo nimejaa wasiwasi, ni mtu wa kutegemea akili zangu, nategemea nafsi yangu,
When the problem comes, I'm filled with worries. I depend on my knowledge. I depend on my soul
maana sijapata kipawa cha kuamini.
because I've not got that gift to believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wewe ulisema wokovu unapatikana kwa njia ya imani, na imani ni kipawa chako Mungu,
Because you say salvation is found in the way of faith, and faith is your gift, God.
haitokani na nafsi ya mtu.
It doesn't come from anybody's soul.
Basi Mungu nipe hicho kipawa cha kuamini Yesu kwamba ni Bwana,
Then God, give me that power to believe that Jesus is the Lord
na wewe ulimfufua kutoka kaburini.
and you resurrected him from the tomb.
Maana anasema tukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na neno lake linavyosema,
Because it says, when we pray for anything according to his will, according to his word as it says, he will do it.
atafanya. Haleluya, atafanya.
Hallelujah. He will do it.
Sasa ukimwomba sawa sawa na neno lake atafanya.
So when you pray according to his word, he will do it.
Tusomee hapo 8 uteremke.
Read for us 2:8 downwards.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. We are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Amen.
Amen.
Hata mimi nimepata maombi hapa.
I've got a prayer here.
Kumuomba Mungu anipe kipawa cha imani.
Praying to God to grant me the gift of faith.
Nisiwe yule ategemee kwa nafsi yake, kwa akili zake, kwa ujuzi wake,
I should not be that one who depends to save himself through his skills, through his knowledge,
bali kwa imani ambayo ni kipawa cha Mungu.
but through faith, which is a gift of God.
Si kwa ujuzi,
Not because your knowledge,
si kwa uzamani wangu wa kuokoka,
not because your old age in salvation,
wala si kwa jana yangu niliokoka jana.
not because you're saved yesterday.
Ni kipawa cha Mungu cha kuamini.
It is the gift of God to believe.
Hata aliyekuja leo
The one who has come today,
akajaliwa kuamini moyoni, Mungu amjalie kipawa cha imani, utaona muujiza unafanyika kwake.
should he be enabled to believe in his heart, God to enable him the gift of faith, you see a miracle happening to you.
Mimi ni wa zamani humu,
I'm so old here,
na nahubiriwa kila siku, na mbona sioni ishara pale na kuokoka pale?
and I'm being preached to every day. Why don't I see any sign there and there?
Kitu umekosa ni kipawa cha imani.
What you're lacking is the gift of faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Wategemea akili zako
You depend on your knowledge
na ujuzi wako kusema vizuri maneno yako.
and your understanding, the way you share your affairs.
Ndio Mungu anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini na kuombeana.
Find God says that you should confess your sins and pray for each other.
Una bidii na hilo kabisa, na ni haki kabisa, lakini tena uwe na kipawa cha imani.
You are so diligent in that. And it's very right for you to do that. But again, you should have this gift of faith.
Si kuungama alafu wategemea kule kuungama kwako.
Not just confessing and depending on your confession.
Kuungama kuandamane na kipawa cha imani,
You confess should be accompanied by the gift of faith.
ndio Mungu atafanya kazi.
That's when God will work.
Si utegemee kule kuungama kwako.
You should not depend your confession.
Haleluya!
Hallelujah.
Umeungama kweli dhambi zote, lakini waweza kuona Mungu hafanyi kazi, maana wategemea kule kuungama kwako.
You've confessed all sins fine. But you may see God is not working because you depend on your confession.
Humwamini Bwana Yesu kwamba alifufuka, yuko hai,
You don't believe in the Lord Jesus, that he resurrected and is alive,
na hati ya hatia aliifuta pale msalabani.
and the certificate of accusation, he erased it.
Humwamini yeye aliyefuta hati ya hatia,
You believe in him who erased the certificate of accusation.
wajiamini wewe kunena kwa kuzuri kwamba ndiko kumefuta hiyo hatia.
You believe in your sharing. That's what is erasing the accusation.
Humwamini yeye aliyefuta hiyo hatia,
You should believe in him who erased the certificate of accusation.
hizo dhambi zako zitakufuata bado.
That's why your sins are still with you.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Ndio mnaona wengi mko kanisani kila Jumapili, hata mhubiri upumuziki.
That's why you see so many here in church every Sunday. Even a preacher is not resting.
Kila Jumapili ukihubiri wameketi.
Every Sunday when you preach, they are there.
Kila Jumapili ukihubiri wameketi humo.
Every time when you preach, they are there.
Kila Jumapili umehubiri tena ushinde mpaka saa 12.
Every Sunday, you preached, and again you stay until 6 in the evening, and the following Sunday they are the same people.
Na Jumapili ijayo watu ni hao hao. Na Jumapili ijayo watu ni hao hao.
And the following Sunday they are the same people.
Wamekosa kipawa cha imani.
They've lacked this gift of faith.
Wanategemea akili zao
They depend on their knowledge
na ujuzi wao wa kuambia pasta maneno yao.
and their skill to share their issues to the preacher.
Wanasema mimi sikulenga vile ilivyohubiriwa na juzi na mhubiri yule, lakini wewe umelenga kabisa.
And they say, I've not aimed at the way it was preached. But today you have really targeted.
Leo umenena vile ambavyo sijasikia.
Today you have targeted the way I've never heard.
Anategemea ujuzi wake.
They depend on their understanding.
Mimi nawaita waongo, mimi sishindi na wao.
I'm calling them liars. I don't stay with them.
Amen.
Amen.
Nawaambia enda ukaombe sasa.
I tell you, go and pray.
Kama leo umesikia vizuri kuliko jana, haya basi umeokoka.
If you have heard today like than yesterday, okay, you are saved now.
Haya, enda mwambie Mungu asante.
Go and tell God, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Turudie tena, kuna wokovu hapa.
Repeat the salvation there.
Tunafanya kazi ngumu makanisani.
We are doing very hard work in churches.
Watu ambao wangekomaa wakaleta washirika kila Jumapili, hao hao ndio kila siku.
People that could be bring fresh, they are the same people who come in.
Maana wamekosa kipawa cha imani.
Because they lack the gift of faith.
Wametegemea ujuzi na akili.
They depend on their knowledge and understanding.
Na kinasema tuokolewa kwa neema, si kwa matendo ya mtu,
But it says we are saved because of the grace, not because of understanding.
ni kwa njia ya imani.
It's the way of faith.
Uamini dhambi zangu Bwana Yesu amezifuta.
You should believe that God, Jesus, erased all your sins.
Hati ya hatia aliifuta na kuigongomea msalabani.
The certificate of accusation, he erased it and nailed it on the cross.
Nashirikisha ili upate maarifa, lakini mtu aamini zimechukuliwa na Yesu amefuta dhambi zangu.
I'm sharing to you so that you may get the prudence. But one should believe they have been taken away. And Jesus has erased my sins.
Shetani toka kwa jina la Yesu, nimepona kwa jina la Yesu.
The devil, get out in the name of Jesus. I've been healed in the name of Jesus.
Lakini akitoka pale akisikia kuwashwa anasema ile dhambi yangu haijasamehewa, inaonekana sikunena vizuri.
But when you live there, should you feel any irritation? You say that the sin is back. Maybe I never shared very well.
Kesho akihubiriwa tena amerudi hapo hapo kitini, amekosa kipawa cha imani,
Today when it's preached to, he has gone back to the seat again. He has lacked the gift of faith.
anategemea haki yake.
He depends his right.
Na Biblia inasema si kwa haki yake mtu, ni kipawa cha Mungu.
And the Bible says, not because of your right, it's the gift of God.
Mtu asije akajisifu kwamba mimi ni wa ajabu, kwamba ni mhubiri wa ajabu.
Lest one should boast that I'm so mighty.
Ajabu ya wapi?
I'm a wonderful preacher.
Tunaokolewa kwa neema.
We are saved because of the grace.
Tusomee.
Read for us.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Amen.
Amen.
Hata mimi naokoka hapo sasa.
I'm saved because of this verse.
Mimi namuomba Mungu anijalie
I pray that God should enable me the gift of faith.
kipawa cha imani. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nakusudia kila saa hapa.
That's why I testify to you every time.
Nilienda VOK hapa.
I went to VOK.
Hawa wanajua mashauri hapa.
They know how to share and speaking everything.
Na kwengine kwengine. Haya, nikakaa na ndugu mmoja.
So I sat with one brother.
Akaungama vizuri, lakini akasema, nikamuuliza swali, haya maneno hujasikia tangu kuokoka?
He confessed very well. But again he said, I asked him a question.
Akasema,
Whatever, haven't you ever these words since you are saved?
nayasikia, lakini wewe
I hear them, but you, the way you've preached them.
vile umeyazungumza sijasikia. Inaonekana mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
Then it sounds the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, it's God, it's the Spirit that has guided him.
ni roho amemuongoza.
Maana wewe vile nakuona
Because the way I see you,
umeona mwingine hajanena hivi.
you preach the way any other person has never preached.
Na nikiangalia hivi mimi ni nani na ni kama nani?
And when I see, who am I?
Kunako waliotangulia
That those who came first,
wajuao kufundisha na kushauri watu na wamekuwa hapo.
that know how to teach and counsel people, and they've been there.
Ela mimi leo ndio mimi ndimi wa miujiza.
So today, I'm the one who's of wonders.
Nikajua huyu,
I knew this one.
nikamwekea alama ya kuuliza.
I put there a question mark.
Anataka nijivune niseme hapa hakuja kuja wahubiri.
He wants me to boast and say there's no preacher that has ever come here.
Kumekuwa hapo wahubiri wa bidii.
So many preachers, diligent preachers have been there.
Mwingine hata huna mashauri atakwambia njoo.
One in the counseling will tell you, come.
Kwa nini jana nilihubiri sikukuona?
Why did I preach yesterday and never saw you?
Ela mimi leo ndio mimi nimenena mambo yote.
So today I'm the one who has spoken everything.
Hapa kwetu anasema kione tembe hicho kigogo. Uongo.
It's a lie.
Amen.
Amen.
Uone unaingiza wapi au utapigwa goli.
You see how you gamble.
Mwingine alienda hapa Samburu hapa.
One went to Samburu,
Watu ndio waanzilishi wa kanisa siku hizo za missionaries.
the founders of the church, during the era of missionary.
Akaja akasema missionary, leo wokovu umeingia Samburu.
He said, missionary, salvation has got to Samburu. Why?
Nimewaombea toba wote.
I prayed for the prayer of repentance to all people.
Wote wamewaombea toba kabisa.
Everybody. Everybody.
Nimewaombea toba wote.
I prayed for them the prayer of repentance, all of them.
Haya, tungoje wokovu upatikane hapa.
Okay, let's wait for the salvation.
Amen.
Amen.
Ni watu ambao wamekosa kipawa cha imani.
These are people who have lacked the gift of faith.
Wakiona mhubiri mgeni
When they see a new preacher,
ndio wanasikia waanze upya.
that's why they feel like they should start afresh.
Nilitukana baba, nilitukana mama, nilifanya nini?
I insulted my father, I insulted my father too.
Maana juzi walipoungama na kutubu hawakuchanganya na imani.
Even the other time when they confessed and repented, they never put in faith.
Walitegemea kuungama kwao na kutubu kwao.
They depended on their confession.
Lakini amani kwamba Bwana Yesu amechukua.
But peace that Jesus took it away.
Haleluya!
Hallelujah.
Inaweza kuchukuliwa hata uko barabarani dhambi yako, maana umejaliwa toba kule moyoni, toba ya imani.
It can be taken even if you're on the way walking, because you've been enabled repentance in your heart. The repentance of faith.
Sasa hata
Now, whether you have shared, fine.
unashirikisha kupata maarifa.
You are shaking so that you may get the prudence.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umejaliwa toba ya imani.
Because you've been enabled the repentance of faith.
Ndio muangalie sana, shetani anaweza kukupa kazi ngumu,
That's why you should be so much observant. The devil can give you very hard work
hata uone wewe yaonekana ndiwe mhubiri mzuri kuliko watu wote, lakini kesho angalia hawa watu, je, wana maendeleo?
until you feel like you are the best preacher than others. But tomorrow, look at these people. Are they progressing?
Hawa watu je, kesho wana maendeleo?
These people, are they progressing tomorrow?
Mbona ukienda huko rudi hapo bado shida ni zile zile.
Why when you go there and go back, they are still the same?
Waombee Mungu awajalie.
You pray to them, God to enable them.
Haleluya!
Hallelujah.
Wasiwe wategemeao akili zao, wajaliwe kipawa cha imani mioyoni mwao, kwamba Kristo hati ya hatia shetani anayoshtaki nayo Bwana aliifuta.
They should not be people who depend their understanding. They enable the gift of faith in their hearts that Christ, the certificate of accusation that the devil is accusing us from, the Lord arrest it.
Toka mbele yangu, kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona.
Get out in front of me. Through the stripes of Jesus, I've been healed.
Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatuondolea dhambi yote.
He says, when we confess our he is so faithful and righteous, he will remove all our sins.
Alafu anachangamuka.
And again, he is cheerful.
Kitu hicho kiumbike ndani ya kila mtu, mkubwa kwa mdogo, ndani ya kanisa la Mungu.
That thing to be created in everybody's heart, the young and the elderly, in the church of God, God will work very mighty works.
Yesu atafanya kazi kubwa sana. Haleluya.
Hallelujah.
Watu wajaliwe imani ambacho ni kipawa cha Mungu.
People to be enabled, the faith, which is a gift of God.
Hakuna awezaye kujitwalia mwenyewe kipawa hicho
There's no one that is able to create for himself that gift without God, him who called us.
ila yeye Mungu aliyetuita.
And he asked them,
Akawauliza, mnaamini kwamba mimi naweza kufanya hili?
do you believe that I'm able to do this?
Wakasema naam.
They said, yes.
Tusomee Mathayo 9:27.
Read for us the book of Matthew 9:27.
Mathayo
Matthew
9:27 uendelee.
9:27 downwards.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu Walimwendea. Yesu akamwambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue.
Amen.
Lakini
Hata wacha hapo tu baba.
And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, Thou Son of David, have mercy on us. And when he was come into the house, the blind men came to him. And Jesus said unto them, Believe ye that I am able to do this? They said unto him, Yea, Lord. Then touched he their eyes, saying, According to your faith, be it unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata Bwana Yesu mwenyewe naye hasemi kwa imani yangu poneni.
The Lord Jesus himself, he doesn't say, because of my faith, be healed.
Ni Bwana Yesu kweli ndiye mwana wa Mungu,
He is the Lord. He is the Son of God.
lakini anasema, je, mnaamini kwamba mimi naweza kufanya hili?
But he's saying, do you believe that I am able to do this?
Wakasema naam Bwana.
They said, yes, Lord.
Haya, kwa imani yenu pateni.
Okay, through your faith, receive.
Macho yakafunguka
The eyes were open through their faith.
kwa imani yao. Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa imani yangu.
Not because of my faith.
Na wewe waweza kuwa unaombea watu wengi,
And maybe you've prayed for so many people, and you want them to be healed through your faith.
lakini wataka wapone kwa imani yako. Maana mimi nina kipawa cha kuombea watu na kupona.
Because I have the power to pray for people.
Oh, una kipawa wewe cha kuombea watu na kupona.
You have the gift of praying to people to be healed.
Ni huyu mtu amejaliwa kipawa cha Mungu cha kuamini
Is this person to be enabled the gift of God to believe whatever Jesus told you?
yale ya Yesu uliyomwambia. Si kwa sababu wewe una kipawa cha Mungu cha kuponya watu.
Not because you have the gift of God to heal people.
Wewe unaponya kama nani?
Who are you healing? Like the one who heals the Lord Jesus.
Aponyaye ni Bwana Yesu. Ndio anasema Bwana Yesu mahali pengine, Paulo, sisi hatujihubiri wenyewe bali Kristo kwamba ni Bwana.
That's why the Lord Jesus says in one point, we don't preach about our own, but Christ to be the Lord.
Unaweza kuwa mhubiri unajihubiri mwenyewe.
You may be a preacher who is preaching about your own issues.
Mimi nikiombea mtu lazima atapona, hata awe na mimba atapata.
When I pray for somebody, he must be healed. Even if he wants to be conceived, the one who believes in you.
Wa kuamini wewe, wakati wewe huko imani hawana kwa Yesu.
Yet when you are there, they don't have faith in God.
Ukiondoka wanatetemeka, mhubiri wetu ameenda.
They are trembling, they are trembling. Our preacher is going, should the prayer come?
Je, shida ikaja nitaokokaje?
What?
Je, jambo hili likaja nitaombewa na nani?
When this comes, how will I be saved too?
Maana umewaaminisha wewe, si Kristo Yesu.
Because you've made them to believe in you, not the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiwaaminisha Bwana Yesu, wajaliwe kipawa cha imani ambacho ni kipawa cha Mungu.
But should you make them believe in the Lord Jesus, you'll be enabled the gift of faith, which is the gift of God.
Amen.
Amen.
Chatokana na Mungu.
That comes from God.
Hata huko, hata wako wapi, dhiki ikija wanaamini Yesu
Wherever you are, when anguish comes, they believe Jesus is the Lord.
ni Bwana, na moyoni wanaamini ya kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu.
And their heart, they believe that God resurrected him from death. They will be saved even in your absence.
Wanaokoka hata wakiwa mijini mwao. Lakini umewaaminisha wewe.
But you've made them believe in you, saying, I'm going to my place.
Ukisema haya, mimi ni amani naenda kwetu, wanasema yeye mhubiri wetu ameenda sijui.
They ask themselves, okay, our preacher has gone away.
Hata shida ikija wanatetemeka.
Even if the problem is coming, they are trembling.
Sijui mhubiri wetu atakuja lini.
When will our preacher come?
Sijui nikapatwa na shida, sijui nani ataniombea.
I don't, should a problem come upon me, who will pray for me?
Na Yesu alisema ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
And Jesus said, pray and you'll receive. Seek and you'll see. Knock and it shall be open unto you.
Akina nani?
Who are they?
Hasemi wahubiri ombeni.
He doesn't say the preachers to pray.
Wewe uniaminie Yesu, muaminie.
You who believe that Jesus is able, pray, you'll receive.
Anasema omba utapata, bisha utafunguliwa, tafuta utaona.
Knock, it will be open unto you. Seek and you'll see.
Haleluya.
Hallelujah.
Hasemi mhubiri omba utapata.
He doesn't say that the preacher should pray and you receive.
Wewe uaminie kwamba Kristo ni Bwana na Mungu alimfufua kutoka wafu,
You who believes that Christ is the Lord and God rose him from death, you'll be saved.
utaokoka. Hata uwe shambani, uwe nyumbani mwako.
Whether you're in the farm, whether in your place at home, amen.
Amen. Utaombea mwanao atapona.
You'll pray for your child and you'll be healed because you believe Christ is the Lord.
Maana wanaamini Kristo ni Bwana. Takuja shuhudia tu jana ba.
We never testify that yesterday, preacher, some war came to my home.
Pastor, jana kulikuja vita nyumbani mwangu, mtoto akawa hali hii, lakini nikamwombea kwa jina la Yesu na shetani ameshindwa, yuko nje anatembea.
The child was in this condition, but I prayed to him in the name of Jesus, and the devil was defeated. He's outside walking.
Lakini Wakristo wasiokomaa,
But Christians who don't mature, hallelujah, hallelujah,
haleluya, haleluya, wasioumbika imani ndani yao, hata kushuhudia mwingine hawawezi.
whom faith is not created in them, he's not able to testify to his colleague.
Kila saa ni watoto wachanga
Every time they are young,
wanatupwa na huku na huku na shetani, maana hawajapata kipawa cha Mungu cha imani.
they are thrown everywhere by the devil because they've not got the gift of God of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu akikujalia kipawa cha imani, moyo uaminio una silaha kubwa
But should God enable you the gift of faith, a heart that believes, you have a very great weapon
kabisa.
indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo
Read for us again the same verse.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka.
basi.
Naye
Hapo tosha.
And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, Thou Son of David, have mercy on us. And when he was come into the house, the blind men came to him, and Jesus said unto them, Believe ye that I am able to do this? They said unto him, Yea, Lord. Then touched he their eyes, saying, According to your faith be it unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndoweza kuwa ndugu dada ushahidi mzuri kabisa,
That's why you may be a brother or sister,
lakini katika ushuhuda wako unataka watu wakuamini wewe,
but in your testimony, you want people to believe in you,
si Kristo Yesu.
not Christ Jesus.
Ndio utaona unaombea watu hawapati.
That's why you see you're praying for people, but they are not receiving anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawafikii mema ya Mungu.
They don't reach to the good of God.
Tashangaa na mbona shida zao ni zile zile.
You're shocked to why are their problems stuck there?
Maana huwaaminishi Yesu kwamba ni
Because you don't make them believe in Jesus.
huhubiri Yesu, unajihubiri wewe, unajishuhudia wewe.
You don't preach about Jesus. You are preaching about your own. You are testifying about your own.
Haleluya.
Hallelujah.
Uonekane ni wa ajabu.
That you should be seen wonderful.
Hapana, hubiri Yesu, watu wamwamini Bwana Yesu
No. Preach about Jesus. People to believe in the Lord Jesus.
kwamba yeye ni Bwana, hayuko kaburini tena.
That is the Lord. He's no longer in the tomb.
Wamwamini yeye kwamba dhambi zao Yesu alizifuta pale msalabani, akaigongomea hati hatia pale msalabani.
They should believe in him. That their sins, the Lord Jesus arrested them on the cross. And the certificate of accusation, he nailed it on the cross.
Wakipewa kuamini hivyo, hata shetani akaja akamwambia wewe una laana kubwa, ndio maana huponi.
While they are given to believe that way, even if the devil comes and tells you you have a very big house, that's why you are not healed.
Watapewa kupinga shetani.
They should oppose the devil.
Shetani, toka mbele zangu.
The devil, get away.
Bwana Yesu, hatia unayonishtaki nayo aliifuta msalabani na akaigongomea pale msalabani.
The Lord Jesus, the certificate of accusation that you're accusing me with, he arrested on the cross and he nailed it on the cross.
Amen.
Amen.
Hatia aliifuta na kuigongomea msalabani, na kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
The certificate of accusation, he arrested and nailed it on the cross. And through his stripes, I've been healed.
Watamkiri Yesu kokote kule kutoka ndani ya mioyo yao, na utaona Bwana Yesu wanafanya kazi pamoja na wao, wawe njia ya kwenda chota maji, wawe mijini mwao, wawe mashuleni, wawe mashambani.
They'll confess Jesus wherever they go, from their hearts. And you'll see Jesus working them wherever they go, even to fetch water, whether in their homes, whether in schools, whether in farms, the Lord Jesus will work.
Bwana Yesu atafanya kazi, maana ndani ya mioyo yao wamejaliwa kipawa cha imani kumwamini Yesu ni Bwana.
Because in their hearts, they've been enabled the gift of God to believe Jesus is the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndicho kilichoniokoa mimi hicho.
That's what saved me.
Ningekufa na asma, nikafikishwa mahali kwa sehemu nikajaliwa kipawa cha imani kwamba Mungu, wewe hukuniita nife na magonjwa ya laana.
I would have died because of asthma. I was meant to reach a point, to some percentage I was enabled to believe that you, God, you never called me to die of disease of a curse.
Na pale nilipofikishwa pale kweli nilitambua mtu aweza kufa kabla ya siku zako.
And the way I was made to reach, truly I recognize that one can die before your days.
Nilipelekwa mpaka ukutani kabisa nikagonga,
I was taken to the end, the wall, till I hit it.
lakini Bwana akanijalia kwa maombi ya mtumishi wake kipawa cha imani.
But the Lord enabled me, through the prayers of his servant, the gift of faith.
Hata kama nikufa, wewe shetani hujui, ajuaye ni Mungu.
Even if it means dying, you don't know the devil. Whoever knows is God.
Wanaambiaje sitaona mwaka mpya mimi?
How can you tell me I won't see the new year?
Ajuaye saa yangu ni Mungu.
Whoever knows my hour is God.
Wewe ulipewa amri na huu mwili huu, Lakini uliambiwa usiguse roho.
You are given the power upon this body. But you are told not to touch the soul.
Wanaambiaje roho yangu itatoka kabla ya saa 6?
How can you tell me that my soul will get out any time?
Na wewe huna mamlaka na roho ya mwanadamu.
And you don't have the authority upon the soul of a human being.
Uliambiwa uguse popote, lakini roho yangu huna mamlaka nayo.
You are told to touch everywhere, but my soul, you can't touch it.
Amen.
Amen.
Umegusa kifua changu na wapi, lakini roho huna mamlaka nayo.
You've touched my chest and everywhere, but my spirit.
Wanaambiaje sitaona mwaka mpya?
How do you tell me I won't see the new year?
Sikuitwa mimi kufa na magonjwa ya laana.
I was not called to die from the disease of cancer because I've been prayed for.
Maana nimeombewa, hata mhubiri wa mwisho amekuja nyumbani kwangu, na ndio mashetani wanasema umefanya makosa, umeita mhubiri mpaka amekuja nyumbani kwako saa 11, ndio basi huoni saa 6.
In fact, the last preacher has come to my place, and that's when the devil was saying, you have done it very wrong. He has come to your place at 5. That's when you won't see the new year.
Ndio Paulo akafika mahali akasema, ile imani ulionayo uwe nayo katika nafsi yako, moyoni mwako, si kwa mwingine, si kwa babako, kwa mkeo, hata kwa mhubiri wako.
That's why Paul said, the faith you have should be in your own soul, not together with somebody, not in your father, your wife, or maybe in your preacher.
Uwe nayo nafsini mwako kwamba Kristo ni Bwana, hayuko kaburini tena, yuko hai,
You should have it in your soul that Christ the Lord is no longer in the tomb. He's alive.
alifufuka pamoja nasi,
He resurrected together with us.
yuko hai pamoja.
He's alive.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, ni wewe unajihubiri mwenyewe?
Are you the one who is preaching about your own people to be amazed with you?
Watu wakushangae. Sasa ukiondoka wanashindwa.
So when you leave that place, they are shocked.
Hata mwana ana homa wanashindwa.
Even if the child is sick, they are difficult.
Wataanzaje kuomba?
How will he start praying?
Maana hawana imani iliyo na katika nafsi.
Because they don't have the faith in Jesus.
Imani wanayo, lakini ndani ya nafsi ya mwingine.
They have faith, but in somebody's soul.
Wana imani ndani ya pastor, si yao, si kwa Yesu Kristo.
They have faith in the preacher, not in Jesus. Not in Jesus Christ.
Watatafuta hata ni usiku wa wapi wanaenda.
They'll seek around even the whole night.
Na ni mwili moto tu nayo.
But all this.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambapo hata ukanyosha mkono kwa jina la Yesu pepo toka.
Whereby, even if they stretch their hands in the name of Jesus, you don't need to say it so loud in your heart.
Sasa lazima useme kwa sauti kule moyoni. Haleluya. Maana kinachofanya kazi ni ile imani.
Hallelujah. Because what works is the faith.
Jana tulikuwa tunalala kule nyumbani, basi nasikia mtoto, tunalea watoto pale wengine wa mashemegi, na mwingine ni mjukuu wangu, mwingine ni washemegi, na mwingine ni mjukuu wangu wa msichana wa mkubwa wangu, na mwingine ni msichana wa jirani wetu tunalea.
The other day we had a sister at home. We had the door. We have kids there. Of the in-laws. Some of my in-law, others are my grandchildren. And one is the daughter to my neighbor.
Mwingine akasikia anakohoa po po.
And one said, started coughing, coughing.
Nauliza mama, nani huyo anayekohoa?
Said my wife, who is that coughing?
Sema ni fulani huyo.
It's so and so.
Kule moyoni nikanyosha mkono kwa rumu yao kwa jina la Yesu, mwana huyo apate usingizi, wewe pepo toka.
In my heart, I stretched my hand to their chamber. That child should get good sleep.
Hata sikusema kwa sauti. Hata kuna mama hapo hata hakusikia naomba.
I never said it loudly. I saw my wife.
Mimi tu nilifanya kama nyosha mkono huko tu kule moyoni,
She never heard me praying. I just stretched my hand in my heart.
zi akalala.
She kept quiet and slept.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Read for us
wa hapo hapo Mathayo, alafu tuje kwa Wakorintho wa pili 4:5.
Matthew. Then we go to Corinthians, 2 Corinthians 4:5.
Msiwe watu wa kujihubiri wenyewe, wa dada na wa ndugu.
We should not be people who preach about your own.
Mhubirini Kristo kwamba ni Bwana na kwamba yuko hai, hayuko kaburini tena.
Preach about Christ, that is the Lord, that is alive. It's no longer in the tomb.
Yeye ni Bwana wa wote wenye mwili, hakuna gumu asiloliweza
It's the Lord of all with the body. There's nothing impossible to him, to those who believe.
kwa aaminie. Naye anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, tena watasema kwa lugha mpya.
And he says, all these signs will follow those who believe. In my name, they'll cast out demons. And again, they'll speak in new tongues.
Wakorintho wa pili 4:5.
2 Corinthians 4.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu.
Hebu endelea
Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
basi.
For we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servants for Jesus' sake. For God, who commanded the light to shine out of darkness, hath shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kwa maana sisi hatujihubiri wenyewe, bali Kristo ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu.
He says, because we don't preach about our own selves, but Christ as the Lord, and us too, ourselves, that we are your servants because of Jesus.
Kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa gizani.
Provided God said that light will shine in darkness,
Sasa ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu,
that's the same that's shining in our hearts.
atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu
Give us the light of the glory of God in Christ Jesus.
katika Kristo Yesu. Hatujihubiri wenyewe sisi
We don't preach about ourselves that we are able, because we are saved through grace in the way of faith, that is the gift of God.
kwamba tunaweza, maana tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo ni kipawa cha Mungu. Hakuna ajitwaliaye mwenyewe jambo hilo, ni kipawa cha Mungu.
There's no one that can create for himself that gift. It is the gift of God.
Kwa hivyo tukimwomba Mungu ya jioni ya leo, Bwana nijalie kipawa cha imani, nisiwe yule ategemea akili zake, wala nisiwe yule ajihubirie mwenyewe au anayejishuhudia mwenyewe.
So when we pray to God this evening, God enables us the gift of faith. Should not be that one who depends on his knowledge. I should not be that one who preach about himself. And maybe
Nijalie kipawa cha imani.
enable me the gift of faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Moyo uaminio kweli.
The heart that believes.
Haleluya!
Hallelujah.
Wenye hakika ya kwamba Kristo ni Bwana, ndiyo nuru iliyong'aa gizani katika mioyo yetu.
Those who are sure that Christ is the Lord is the light that shined in darkness in our hearts.
Kila mmoja apewe kuamini hivyo,
Everyone should be given to believe in that.
mkubwa kwa mdogo.
The young and the elderly.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona Yesu Kristo mwana wa Mungu anafanya kazi katika kanisa lake, ni miujiza itafanyika, maana watu wamejaliwa kipawa cha kumwamini Yesu mwana wa Mungu kwamba yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
You'll see Jesus Christ, the Son of God, is working in his church. Wonders and miracles happening. Because people have been enabled the gift of believing Jesus, the Son of God, that is the Lord of all with the body and the flesh.
Alifufua Lazaro kutoka kaburini,
He resurrected Lazarus from the grave.
ameoza siku ya 4.
He has decayed for the 4 days.
Je, kuoza kwangu huku na kuoza kwangu huku, na mimi hata niko hai sijafa.
My decaying and my rotting here, I'm alive, I've not died.
Ikiwa Lazaro kwanza alikuwa kaburini siku ya 4,
Lazarus was in the grave for 4 days.
tena uhai ukarudi, damu zikarudi kutembea.
And again, life came back. And the blood started flowing back.
Je, kiungo changu hiki ambacho kimekufa ganzi, na mimi kwanza bado niko hai?
My organ that is just numb here, and I'm still alive.
Haleluya!
Hallelujah.
Wamwamini huyo huyo aliyemfufua Yesu Lazaro kutoka kaburini.
You believe the one who resurrected Lazarus from the grave.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, dhiki hii ni nini kwangu?
This anguish, what is it to me?
Watu wapewe kuamini hivyo, mkubwa kwa mdogo, aliyeokoka jana, aliyeokoka juzi, haijalishi na miaka gani, ujaliwe kipawa cha imani ambacho hakuna mtu anaweza kujitwalia mwenyewe, ni kipawa cha Mungu.
People to be enabled to believe in that. The young and the elderly. The one who was saved yesterday, the other day. It doesn't matter how old you are. Be enabled the gift of faith that no one can create for himself. It is the gift of God.
Kwa hivyo kama ni kipawa cha Mungu, basi tukimwomba yeye atatupa kipawa cha kumwamini Yesu kwamba ni Bwana.
So if it is the gift of God, when we pray to him, he'll give us. And believe that Jesus is the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Sio yule tunayejihubiri wenyewe.
You should not be that one who is preaching about our own selves.
Somee tena hapo hapo.
Read for us again the same verse.
Je, ni wewe unayejihubiri mwenyewe?
Are you the one who is preaching about your own self, brother or sister?
Dada au ndugu? Kujihubiri si kwamba uwe mhubiri, hata mshirika.
Not only the preacher, not even when you are sent to testify to a brother, because a miracle is done to you,
Unaposimama kushuhudia ndugu, maana wewe ulifanyiwa muujiza, wataka akuamini wewe kwamba una uwezo wa kumwombea na apone,
you want him to believe in you that you have the power to pray for him,
au unamwaminisha Yesu Kristo kwamba ni Bwana?
or you're making him to believe in the Lord Jesus that is the Savior.
Haleluya! Muwe watu mnahubiria watu Yesu Kristo kwamba ni Bwana,
Hallelujah. You should be people who pray to others that Jesus is the Lord.
ndio utaona unapokuwa na wao basi wanaonekana kupona, lakini ukiwaacha kule moyoni wanashtuka, Pasta wangu ameenda, nitafanyaje?
That's when you see, when you are together with them, they are sure about the healing. But once you leave them, in their heart they are trembling. Our preacher, he's going away. What will I do?
Je, huyu aliyekuja ataniokoa kweli? Huyu atahubiri kama yeye kweli?
The one who has come here, will he truly save me? Will he preach like the other one?
Ataomba kama yeye kweli?
Will he pray like the other one?
Maana moyoni hawamwamini Kristo, walikuamini wewe.
Because in their heart, they don't believe in Christ. They believe in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini waliomwamini Kristo
But those who believe in Christ,
hata wanasikia amani kwako,
in fact, they feel peace.
maana hata walalapo wanajua Yesu Kristo yuko pamoja nami.
Because they know even in your absence, Jesus Christ is together them.
Hata watembeapo wana amani kwamba Yesu Kristo Bwana yuko pamoja nami.
When they walk, they have peace that Jesus Christ is together with them.
Wanaamini nimwitapo mahali popote atanisikia,
They believe when he calls, he will hear.
maana yeye ni Mungu asiye na upendeleo.
Because it's not a respecter God.
Utaona wanapata, wanakuwa wenye msingi popote walipo.
You'll see them receiving. They'll be given in every place they are.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona watu wanasema mhubiri wangu ni fulani,
That's why you see people saying, my preacher is so and so,
aliniambia uliombewa ukapata, lakini huyu anahubiri nani huyu?
because he prayed for you and you received. But Who is this one preaching about?
Anakuhubiri Yesu kwamba ni Bwana.
He's preaching Jesus to be the Lord.
Msikilize.
Listen to him.
Upate imani kwa Yesu Kristo.
You get the faith in Jesus Christ.
Maana mambo ni mengi ya kuamini Kristo kwamba ni Bwana.
Because there are so many things to make you believe that Jesus Christ.
Tusomee.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu alisema, nuru itang'aa gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
For we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, ourselves your servants for Jesus' sake. For God, who commanded the light to shine out of darkness, hath shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Anasema sisi,
He says, as,
na unaposoma Biblia panaposema sisi, sema mimi
and when you read the Bible, where it says, say I, not us, I don't preach about my own, but Christ as the Lord.
sijihubiri mwenyewe, bali Kristo kwamba ni Bwana, kwamba Yesu Kristo ameng'aa moyoni.
That Jesus Christ is the Lord.
Sisi akina nani?
Who are we?
Mimi sijihubiri mwenyewe, bali nahubiri Kristo kwamba ni Bwana,
I don't preach about my own, but I'm preaching that Christ the Lord and the one who shined in my heart through believing in him.
ndiye aliyeng'aa moyoni mwangu kwa kumwamini. Na wewe ukimwamini Yesu kwamba ni Bwana, alifufua Lazaro, na dhambi hata kama ni nyekundu, anasema zitakuwa nyeupe ukikubali.
And should you believe in Jesus, that is the Lord. He resurrected Lazarus. And even your sin is so red, he says they'll be white if you accept.
Mtu amwamini Bwana Yesu ataokoka.
Once you believe in Jesus, he will be saved.
Ndio anasema katika Warumi, ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu,
That's why it says in Romans, once you confess Jesus to be the Lord and believe in your heart that God resurrected from death, you will be saved.
utaokoka. Nani huyo?
Who is that?
Kila mwanadamu.
Any human being.
Hasemi mhubiri ukiamini.
It doesn't say that you should preach or believe.
Kila mwanadamu atakayekiri kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, huyo ataokoka.
Every human being that will confess Jesus as the Lord and believe in your heart that God resurrected him from death, that one will be saved.
Huyo ataokoka.
That one will be saved.
Awe Myahudi, awe Myunani, awe nani, ajaliwe tu moyoni kuamini ya kwamba Kristo ni Bwana, na moyoni aamini kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu.
Whether a Jew or a Greek, anybody, to be enabled in his heart to believe that Christ is the Lord and believe in his heart that God resurrected him from death.
Maana aliye kaburini hafanyi ishara tena.
Because the one who is in the grave can no longer perform any sign.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliye hai ndiye anafanya ishara.
The one who is alive, the one that is performing signs, should be given to believe that way.
Wapewe kuamini hivyo. Kila nafsi ya mwanadamu ipewe kuamini hivyo.
Every soul of a human being to be given to believe that way.
Ndio utaona tukiombeana kwa jina la Yesu pata na kwa jina la Yesu pata, maana watu wamepewa kuamini.
That's when you see when we pray for each other in Jesus' name receive. Because people have been given to be received.
Lakini watu wanajiamini wenyewe.
But people, they believe in themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona umehubiria watu, hata umewaombea, lakini wanajaa tena mashauri, maana wanajiamini wenyewe.
Since you pray for people, until you prayed for them, but they are still there full for counseling. Because they believe in themselves.
Umeomba kweli, lakini wanajiamini wenyewe
You prayed fine, but they believe in themselves.
mpaka wanene maneno yao tena mazuri.
They need to share about their issues first.
Hawasikii wamepata, maana moyoni hawajajaliwa kipawa cha kuamini.
They don't feel they have received because their hearts, they've not been enabled the gift to believe.
Anasema wewe umeombewa kweli, lakini hutapata maana una dhambi ile, una dhambi.
You say you've been prayed for, but you received because you have this sin and this sin.
Na umeongozwa hata tumwambie Mungu nisamehe.
And you've been guided to apologize to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umehubiri, hata umeomba, tena vitu vinasonga tena.
You preached, you prayed too, and still they're coming for counseling.
Ni nini?
What is it?
Badala ya kufurahia asante Bwana Yesu kwa kunipa,
Instead of being joyful that Jesus, thank you for saving me, because they believe in themselves,
maana wanajiamini hao wenyewe. Kunena kwao kuzuri maneno yao.
in their way of sharing their counseling.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika kunena kwao maneno yao hawachanganyi na imani.
In the manner in which they share their issues, they don't put in faith.
Wamenyang'anywa kipawa cha imani.
They've been denied the gift of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio Bwana Yesu akawauliza, je, mnaamini kwamba mimi naweza kufanya hili?
That's why the Lord Jesus asked them, do you believe that I am able to do this?
Wakasema na.
They said, yes, Lord.
Basi kwa imani yenu mpate, si kwa yangu mimi.
Okay, through your faith receive, not because of my faith.
Kwa hivyo mtu anapata kwa imani yake, na imani ni kipawa cha Mungu.
So somebody received through his faith. And the faith is a gift of God.
Mtu hawezi kujivuna.
You can't boast.
Kwa hivyo kama ni kipawa cha Mungu, tumuombeni Mungu atujalie kipawa hicho cha imani.
Because it's a gift of God, let's pray to God to enable that gift of faith.
Kila mwanadamu aliyemkiri kuwa Yesu ni Bwana ajaliwe kipawa cha imani, moyo uaminio.
Every human being that has confessed Jesus to be the Lord, to be enabled the gift of faith. A heart that believes.
Haleluya!
Hallelujah.
Asiwe mtu mwenye kujitegemea akili zake na ujuzi wake.
Should not be that one who depends on his understanding and his knowledge.
Hata unatolea Mungu, lakini unaamini Mungu ni wa baraka.
You are offering to God, but you believe that God is a blesser.
Si kule kutoa kwako
Not because of your offering,
zaka vizuri na sadaka vizuri, lakini unaamini Mungu alisema ukimtumia atabariki.
alms, tithe, sacrifices, but to believe God said when you serve him, he'll bless you.
Vimekuja leo, vimekuja kesho, hata kazi iharibika, ona mimi nilifanya kazi ya Mungu na Mungu si dhalimu, atafanya.
Whether they come tomorrow, even if your work is spoiled, and God is not a respecter of person.
Lakini wanaotegemea haki zao, akitoka hapo aone hajapata kile na kile na kile, kwani je, ile sauti iliyosikia juzi ilikuwa si ya Mungu nini?
But those who depend on their right, when he leaves that place and doesn't see anything, the voice I heard the other day, was it from God truly?
Anategemea haki yake.
They depend on their knowledge.
Au ile sauti ilikuwa si ya Mungu iliyoniambia nimpe ndugu yule kile na pastor yule kile?
The voice I heard, was it from God truly? That told me to give that brother that and that.
Mbona ndio mambo yangu hayaendi vizuri?
Why are my things not going well?
Anayeendesha mambo vizuri ni Yesu mwana wa Mungu, naye alitoka juu akaja duniani tungali tu wenye dhambi ili atuokoe, si kwa haki zetu, ni kipawa cha Mungu.
The one who is moving your issues is Jesus, the Son of God. And he came from heaven to earth while still sinners, so that he may save us. Not because of our right, it is the gift of God.
Hakuja maana wewe umenena vizuri, alikuja atubariki, alikuja atuokoe, alikuja atusafishe na udhalimu wote, si kwa haki yako, ni kipawa cha Mungu.
He never became because you've shared well. He came to bless us. He came to save us. He came to sanctify us from all iniquities, not because of your right. It is the gift of God.
Tusimame tumuombe Mungu.
Let's stand up and pray to God.
Haleluya, tusimame.
Hallelujah. Let's stand up.
Haleluya, amen kabisa.
Hallelujah. Amen. Truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Waefeso.
Read for us Ephesians.
Amen.
Amen.
Tumwombeni Mungu ajalie watu wake, kanisa lake, popote pale penye aliyemkubali Yesu kuwa Bwana, ajaliwe kipawa cha Mungu cha kuamini kwamba Kristo ni Bwana, kama wale walivyosema, naam, tunaamini.
Let's pray to God to enable his people, his church, everywhere that one has confessed to the Lord to be enabled the gift of God to believe that Christ is the Lord. As those ones said, yes, Lord, we believe.
Kwa imani yenu pateni.
Through your faith, receive.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee hiyo Waefeso 2:8.
Read for us Ephesians 2:8.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Amen.
Amen.
Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu.
He says, because we were saved through grace in the way of faith. In the way of faith, that which never came from our souls.
Hiyo njia ya imani hiyo si nafsi yako, huwezi kujiumbia mwenyewe, bali Baba Mungu.
The way of faith, it's not your soul. You can't create for your own, but the Lord God.
Haleluya. Moyo huo wa kuamini huwezi kujiumbia mwenyewe, bali Baba Mungu kwa njia ya imani.
Hallelujah. That heart to believe, you can't create for your own, but the Father God, in the way of faith.
Ndio wale wakasema naam, maana Yesu alikuwa amewaombea kimoyoni, Bwana wajalie hawa kuamini kwamba mimi ni Kristo Bwana na ninaweza.
That's why they said, yes, Lord, because Jesus had prayed for them in their heart. Enable these people to recover their sight, that I am Christ the Lord and I'm able.
Wakajaliwa kipawa hicho, akasema naam, tunaamini kwamba wewe unaweza kufanya hili.
They were enabled that gift. And they said, yes, Lord, we believe that you are able to do this.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaambia kwa kadri ya imani yenu
And he told them, through according to your faith, you've received.
mmepata. Macho yao yakafunguka.
Their eyes recovered sight.
Hata wewe leo waweza kupona macho, hata wewe waweza kupata jioni ya leo, hata wewe waweza kuokoka jioni ya leo.
You too, you can be healed today. You can receive what you want today. You can be healed today.
Amen.
Amen.
Pale hujapata, hujajaliwa kipawa cha imani cha kuamini pale, unategemea haki yako.
Where you have not received, you've not been enabled the gift of to receive that. You depend on your right.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako umeona ndugu hao walio hapa, hata wale walio nje kokote wanakosikiliza. Baba, unaona Baba, hawafikii mema, hawakupi nafasi wewe Yesu kufanya kazi, maana hawajajaliwa kipawa cha imani, ambapo Kinatokana na Mungu Baba, si nafsi ya mtu. Moyo waaminio Baba ni kipawa chako Baba, unampa kila uliyemwita. Jalia kila ndugu na dada Bwana Baba wa mbinguni, kila uliyempa kukiriwe kuwa Bwana, mjalie Baba moyo waaminio ambacho ni kipawa chako, hakitokani na nafsi ya mwanadamu, hakitokani na nafsi ya mwanadamu, bali ni kipawa chako. Umjalie kila mmoja kipawa cha imani. Mungu Baba, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa missionari, mjalie kila mmoja kipawa cha imani moyoni mwake, kuamini mwanao kwamba ni Bwana alitoka kaburini, yuko hai, ili waweze kuwa na kupinga shetani. Asante Baba kwa kipawa hicho cha imani ambacho waenda kumuumbia kila mmoja jioni ya leo, aliye hapa hata aliye nje, mkubwa kwa mdogo, wa jana na hata wa miaka yote. Umjalie kipawa cha imani ambacho hakitokana na nafsi ya mtu, maana wewe ulisema Bwana unafanya kazi na waaminio na ni kipawa kinatoka kwako. Hatuwezi kujiumbia wenyewe moyo huo, wewe ndio uwezaye kutuumbia, kumwamini mwanao kwamba ni Bwana. Asante kutimiza, asante kwa kipawa hicho. Hebu ndugu mpendwa, waweza kujiita wewe ni wa zamani, lakini mbona pale hapafanyiki ishara?
Dear beloved brother, you can call yourself to be so old, but why is the sign not happening in you?
Na pale mbona huoni wokovu?
You don't see salvation there.
Na pale mbona huoni mema?
You don't see any good anywhere.
Mbona likija shida ile una wasiwasi?
Why when a problem comes to you, you are trembling?
Huna kipawa cha imani, hata ukasemaje.
You don't have the gift of faith. Even if you say, because Jesus is working together with those who believe, why doesn't he work in your area?
Maana Yesu anafanya kazi na waaminio, mbona asifanye kazi kwa lile na kwa lile na kwa dhiki ile?
In your area too, in that anguish?
Maana moyo wako haujajaliwa kipawa cha kuamini Mungu.
Because your heart, you've not been enabled the gift of to believe.
Lakini jioni ya leo mwambie Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba kweli ninakufuata wewe Bwana Yesu, lakini sioni ukifanya kazi pale na pale, maana sijapata kipawa cha imani.
But this evening, tell the Lord Jesus, I've recognized that truly I'm following you, Jesus Christ, but I don't see you working in my place because I've not got this gift of faith.
Mungu nakusihi uniumbie kipawa cha kumwamini mwanao kwamba ni Bwana, na wewe ulimfufua kutoka wafu, yuko hai, ili niweze kuingia kwa mema.
God, I beseech you, create in me the gift to believe in your Son, that is the Lord, and you resurrected him from death. He's alive, so that he may get in good things.
Asante.
Thank you.
Na ukimwomba Bwana Yesu atafanya.
And once you pray to Jesus, he will work.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, katika mtumishi wako Baba, wewe uliita ndugu hawa ili ufanye kazi pamoja nao, na wewe unafanya kazi na wale waaminio, na imani ni kipawa cha Mungu. Tunakuomba jioni ya leo Baba, utujalie hicho kipawa cha imani, kumwamini mwanao kwamba ni Kristo, na yeye ulimtoa kaburini. Moyo huo muumbie kila mmoja, kila nafsi iumbike kuamini, kila nafsi iumbike kuamini. Yesu Bwana wa Mungu, asante. Maana ulisema Bwana, ishara zinafuatana na wale waaminio. Wewe ulipigwa Bwana, kwa kupigwa kwako tupone. Hatia ya dhambi uliifuta pale msalabani. Hakuna lisilowezekana kwako Baba. Na wewe unafanya kazi na wale waaminio. Wewe unafanya kazi Bwana Yesu na wale waaminio. Jalia Baba watu wako kipawa cha imani ambacho Baba hiyo haitokani na nafsi ya mtu, ni kipawa chako Baba. Mjalie Baba kila mkubwa kwa mdogo kipawa cha imani, imani ambayo ni kipawa chako Baba. Moyo waaminio Baba uumbike ndani ya kila mmoja. Jalia Baba kila mmoja moyo waaminio ambayo ni kipawa chako Mungu. Hakuna awezaye kujiumbia mwenyewe moyo huo, bali yeye uliyemuita wewe. Ukamjalie kila mmoja, mkubwa kwa mdogo Baba, moyo waaminio ambayo ni kipawa chako. Wasikukiri wewe bure, bali wakukiri na kuamini Na ni kipawa chako Bwana, ni kipawa chako Bwana Yesu. Kuamini ni kipawa chako Bwana Yesu. Moyo waaminio ni kipawa chako Baba wa mbinguni, ambacho naombia watu wako Baba, kama ulivyoombia vipofu wale wakaamini. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Ni asante Baba, nakushukuru, mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba, nakushukuru, mfalme wa mbingu na nchi. Tunakutukuza Baba, ee Mungu wa mwanzilishi. Ni asante, utukuzwe Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Moyo waaminio Baba, ambacho ni kipawa chako, hakuna mtu anayeweza kujiumbia mwenyewe. Moyo huo uumbike ndani ya kila mmoja Baba, tusiwe yule anayejihubiri wenyewe, bali Kristo, kwamba wewe ni Bwana. Asante kutenda, kutimiza Baba, kuumba kipawa hicho ndani ya mkubwa kwa mdogo, kuamini moyoni kwamba wewe ni Bwana, unaweza, shida yake si kitu. Kuumbike moyo huo. Shetani anatisha watu wako, shetani ametia wasiwasi ndani ya watu wako Bwana, kwa sababu hawana kipawa cha kuamini. Asante Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa kipawa hicho. Asante Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako. Ninakutukuza Baba kwa kipawa hicho. Moyo wa waaminio ni kipawa chako Baba, hakuna anayejiumbia mwenyewe moyo huo. Moyo wenye hakika uaminio kwamba wewe ni Bwana, umuumbie kila mmoja. Hofu iwaondokee watu wako Baba. Ni asante Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru na kukutukuza Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante kwa moyo waaminio ambao ni kipawa chako. Asante kutuumbia sote. Asante Mungu wetu. Amen.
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 Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Mwajua nani atupaye maneno haya yote?
Do you know who is giving us all this one?
Mungu wa mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake.
God of the founder through this prayer to his servant.
Yeye anatuombea sote.
Hallelujah.
Hata sikujua atamaliza na hilo.
I never knew that I'll preach that.
Amen.
Amen.
Yeye husema huko mbele Mungu ataongoza.
He normally says, beyond there, God will guide you.
Basi upewa kusoma hili na hili na hili, lakini sijui ni lipi Mungu atataka.
So when you are given to read this and this, what will God wants from you?
Tuliposoma kuokolewa nikasikia simama hapo.
When I read about being saved, meaning salvation is there.
Kumbe wokovu uko hapo. Hata wewe wasikia kuokoka au vipi?
In fact, you feel being saved too.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana yuko anayetuombea ni Baba yetu mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu.
Because one is there who is our Father, the servant of God, is praying for us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo tufunge macho.
So let's close our eyes.
Na Pastor Msololo atufungie ibada kwa maombi.
And Pastor Msololo to close the service with a word of prayer.
Kwa sababu uliona watu wako Mungu tumepungukiwa na hiyo imani ya kwanza Bwana, kile kipawa cha imani kimetoweka Baba. Ndiyo maana Roho wako Mtakatifu amelia. Ninashukuru kwa kila mmoja Baba aliyekuja mbele zako Bwana, tumekulilia Bwana, tumekuomba kwamba Mungu ukarejeshe hicho kipawa cha imani e Mungu, maana tuokolewa kwa neema, wala si matendo yetu mema Baba, lakini uliona kwamba mioyoni mwetu tumejiinua Mungu, kuona ya kwamba sisi tunajua ni kwa uwezo wetu, ni kwa nguvu zetu, ni kwa akili zetu, lakini Mungu umenena. Nashukuru Baba kwa kila mmoja aliyekuja mbele zako Baba akakuomba. Nashukuru maana umesemea watu wako, maana umeponya kanisa lako Baba, na kutoka sasa Mungu umemwaga hicho kipawa Bwana cha imani, umerejesha Mungu hicho kipawa cha imani kutoka sasa Bwana, kule kukuamini ya kwamba ulitoka kaburini na kwamba yeye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nashukuru Mwokozi kwa ajili ya neno hilo, nashukuru Mwokozi kwa ajili ya ujumbe huo Baba, Na angalia Mwokozi, tulianza pamoja nawe, ninarejesha ibada mikononi mwako Baba, nikiamini ya kwamba Mwokozi utatufumua kwa amani. Bwana aliyenena ujumbe huu, ninakusihi Baba, ende ukamzidishie Bwana nyumba ya mwanzilishi wako, ende ukazidi kuifunika na nyumba ya mtumishi wako Baba, kaifunike vile vile na uzima kamili Mungu ukazidi kumpa ye Mwokozi. Bwana, fumua watu kwa amani, wakatafakari neno hilo Bwana, tukiamka hapo kesho tutakuja mbele zako na kusema asante. Nimeomba hayo yote nikiamini umesikia na umetenda Baba, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu,
Amen.
amen.
Asante Baba wa mbinguni.
Asante.
Amen. Mungu amwanzilishi awabariki sana sana sana. Amen.
Nikupe nini Muumba wangu